Hatimaye Chief GodLove amekuja kumjibu yule ambaye ameweza kujitambulisha kama baba yake na Pipijojo na kuweza kumchana makavu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuwa kina trend kwa yule ambaye amejitokeza na kujitambulisha kama baba yake na Pipijojo, huku akiwa anamlaumu sana Chief GodLove na kusema kwamba anamsaka kwa hali na mali kuhakikisha kwamba akimpata basi lazima kitaumana, kwa sababu amemchukua mtoto wake kwa namna ambayo yeye alikuwa hajui. Amepigiwa simu akaja kuambiwa kwamba mtoto wake anaonekana kwenye video. So nitakuja kukupa exclusive yote hapa kufahamu kile ambacho Chief GodLove ameweza kumjibu huyu mwamba, and of course ameonekana kukasirishwa sana na kauli ambayo huyu jamaa amekuja kuiongea kwenye media na kusema kwamba Chifu amemchukua mtoto wake kwa namna ambayo yeye hata hawakuwa wameongea, lakini pia mtoto alikuwa chini yake na kazungumza mengi sana ambayo mimi nataka nikusanue hapa kwenye hii video ili uweze kufahamu na mwisho wa siku uweze kufahamu kile ambacho Chief GodLove ameweza kuongea, ikiwa ni kauli ya kuweza kumjibu yule mzee ambaye amesema kwamba Pipijojo ni mtoto wake. Sasa before sijafika mbali zaidi, kama kawaida mara zote nimekuwa nikikusanua kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata exclusive nyingi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu kimoja tu, kuna updates nyingi sana ambazo wewe una deserve kuzipata. Kwa hiyo namna pekee ya kuhakikisha kwamba haupitwi na update yoyote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, basi tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section kama kawaida utakuja kuniachia comment yako kutokana na hiki ambacho utakuwa umeweza kutazama pamoja na kukisikiliza kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kama kawaida kuna ile video ambayo imekuwa ikitrend sana, yule mzee ambaye amejitambulisha kama Omari. Of course sio mzee kwamba age imeenda, hapana, lakini ni jamaa fulani hivi, ni kijana tunaweza kusema hivyo, ambaye amejitambulisha na kusema kwamba yeye ni baba yake na Pipijojo. Jina lake amejitambulisha kama Omari, akasema mambo mengi sana, na moja ya kitu ambacho amekigusia ni kwamba mtoto wake sio Muislamu kama yeye, kwa sababu moja swali ambalo waliulizwa ni kwamba kwa nini unasema unaitwa Omari alafu mtoto wako ni Mkristo na vitu kama hivyo. Akasema kwamba mtoto wake aliamwaga kufuata dini ya mama yake, na Chief GodLove ndio kilikuwa chanzo cha mtoto wake kuweza kuchomoka nyumbani na kuja Dar bila maridhiano yoyote na familia yake yule mtoto. Yani kiufupi Pipijojo ndio ambaye Pipijojo ametoroshwa nyumbani bila ya kuaga wala nini. Lakini pia akaja kusanua kusema kwamba Pipijojo jina lake halisi sio lile ambalo yeye alikuwa ametutajia mara ya kwanza, maana alitaja kwenye interview mbalimbali, I hope mtakuwa mnakumbuka, lakini amesema kwamba jina la mtoto wake anaitwa Janet. Imagine, amesema kwamba mtoto wake anaitwa Janet na vitu kama hivyo, kitu ambacho ni tofauti kabisa na kile ambacho Pipijojo alikuwa amesema kwenye interview na kutaja jina tofauti kabisa. Sasa ukiachana na hayo yote, tunakuja kwenye swala la msingi zaidi ambalo yeye alikuwa amesisitiza kwamba anamtafuta sana Chief GodLove ili aweze kumpata, aweze kumweleza kwa kina kwamba kwa nini alimchukua mtoto wake bila ruhusa yoyote, lakini pia bila mazungumzo yoyote. Sasa bahati mbaya ama bahati nzuri video ikawa imemfikia Chief GodLove, akaona kile ambacho jamaa alikuwa anakizungumza, na Chief GodLove amekuja na kusema kwamba moja ya kitu ambacho watu wengi wa Tanzania wengi tunafeli, kwa mujibu wa Chief GodLove, amesema kwamba moja ya kitu ambacho Watanzania wengi tunafeli ni pale ambapo mtu akiona kuna trending issue fulani, basi anaamua kutumia kama opportunity ya kuhakikisha kwamba anajitafutia maokoto ama kutafuta ile fame, kwa maana ya umaarufu, watu waweze kumtambua na waweze kumfuatilia na vitu kama hivyo. So Chief GodLove amesema kwamba huyu jamaa ni tapeli, cha kwanza. Alafu amesema kwamba anachofanya ni kutafuta tu namna ya kuweza kuongelewa. Pengine chifu akimwongelea basi watu watapay attention na kuweza kumfuatilia na kujua. Lakini ukweli Chief GodLove anasema kwamba kila ambacho aliweza kukizungumza Pipijojo kuhusiana na background ya maisha yake na vitu kama hivyo ndivyo kilivyo. Kwa hiyo huyu jamaa apuuzwe na asisikilizwe kwa namna yoyote ile pale. Hii ni kauli ambayo Chief GodLove ameweza kuizungumza, ikiwa ni namna ambayo hajataka kumpa attention sana huyu mwamba, kwa sababu all in all aliamini kabisa kwamba kama angemzungumzia in serious way, basi maana yake huyu jamaa angefuata, I mean, watu wangemfuatilia sana wamjue kwamba ni babake na Pipijojo kweli au vipi. Lakini ukweli Chief GodLove amesema kwamba Pipijojo yuko mikononi salama na kila ambacho anaweza kukiongea kwenye interview basi ndivyo kilivyo. So huyu jamaa ambacho amekiongea kimeshapuuzwa na Chief GodLove, lakini All in all, sisi hatujui kwamba fact iko wapi. Huenda huyo akawa kweli babake na Chief na Pipijojo, lakini pia huenda Chief GodLove akawa sahihi kwa kile alichokuwa anakizungumza. Pengine Pipijojo alipangwa kwamba zungumza hivi na hivi kwa sababu unataka kutoboa, basi okay, zungumza hivi na hivi. Yote yanaweza kuwa ni majibu sahihi, lakini it depend. Reality inabaki kwa Pipijojo ndiye ambaye anaweza kusema ukweli, lakini wewe kama mdau na mfuatiliaji wa hii issue unaweza ukawa na maoni yako kuhusiana na hiki. Umeona trending issue kama hii hapa hivi, tuambie maoni yako ni yapi? Unadhani kwamba nani yuko sahihi kati ya hawa? Ingawaje ni ngumu sana ku predict 100% kusema kwamba ni mtu fulani yuko sahihi, lakini kwa upande wako unadhani kwamba nani ambaye yuko sahihi? Tuamini kila alichosema Jojo kwenye interview, au tuamini kile ambacho amekuwa akisema Chief GodLove, au tuamini hiki ambacho amejitokeza huyu jamaa anakuja kudai kwamba huyu ni mtoto wake na anamtafuta Chief GodLove ili mwisho wa siku waweze kuona mambo yatakuwaje? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini before huja comment nikukumbushe, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe, utakumetisha sana.